Kwanza sioni makosa kwa mashabiki wa Yanga kwa hili, kwa sababu yeye maelezo yake anasema kwamba mimi makosa yangu kucheza Tanzania, mimi sio Mtanzania au makosa yangu kucheza Tanzania, mimi nimeamua kutafuta riziki kwa upande wangu, kwa mwingine acha tu kwa amani tufanyaje, lakini yeye ndio kashinda kuacha watu kwa amani. Kwa maana gani? Ulikuja katika ligi ya Tanzania, sio peke yake, wapo wengi sana walikuwepo hapa. Nimpe mfano mzuri tu kwa Miquissone. Miquissone wakati ametoka Simba kwenda Al Ahly, siku ambayo anasainiwa Al Ahly, Miquissone aliacha maisha yote ya Kitanzania, aliacha kwenye fikra zake, hata kwenye peji yake hakuwahi kudili na maisha ya Tanzania, si ndio? Alikuwa anadili na mambo yake. Kwa hiyo ikawa Tanzania yenyewe anakwenda kucomment tu kwa ajili ya kazi yake mpya aliyokuwa nayo. Hajawahi kuchangia mada sio Simba nguvu moja, hajawahi kufanya chochote kile, wala kusema tumewapiga, hajawahi kufanya chochote kile. Alikuwa adili na mambo yake tu mpaka aliporudi nyumbani ndio ameendelea kudili na mambo ya Kitanzania. Lakini yeye Mayele toka siku anayeondoka hapa, akili yake iko bado imebaki Tanzania, mwili wake ndio ulikuwa Misri. Kwa hiyo mtandao wake alikuwa anaendesha Kitanzania, auendeshi kama alivyosema yeye kwamba sio Mtanzania na amekosea kucheza Tanzania. Itakiwa yani ilipaswa yeye mtandao wake ausiuendeshe tena Kitanzania, japokuwa followers wake ni wengi ni wa Tanzania. Itakiwa uendeshe sasa kwamba mimi nimecheza Tanzania, nishamaliza nao, niko Misri, niko Egypt. Kwa hata lugha pia itakiwa atumie lugha ambayo ya Kikongomani, yani Kifaransa, si ndio? Au sana aende Kiarabu, maana watu wengi wanasingekuwa na mpango naye tena. Lakini yeye bado aliendelea kubaki na Watanzania. Umeshafahamu mzuri. Sasa ukiendelea kubaki na Tanzania, kuna wakati ukiendelea kubaki nao, maana yake unawakaribisha. Ushafahamu mzuri? Unapomkaribisha mtu, lazima kuna wakati kuna maudhi akiyapata naye atakukera tu, kwa sababu mfano ataona kama vile Yanga mpaka sasa hivi striker hapati. Wakikuona wewe, oh nini bwana, angalia sasa kiko wapi bonge baki, unajua zile lazima mambo utakutana nayo. Sasa na wewe ukiona mambo huko hayaendi, unaweza kuhisi kama labda watu hawa watu wanae comment na nini, kama wanakufanya mambo ya ajabu. Kumbe ni wewe mwenyewe tu, sababu hujaamua ku move on. Yaani kifupi kwamba Mayele hajaamua ku move on na soka la Kitanzania. Sababu mzuri, ndio maana yote unayaona haya, hakuna majini, hakuna nini. Mfano mzuri tu kubwa kwa Faisal. Faisal mwanzo kagombana na Yanga. Kuna muda alipokwenda Azam, kama itaka kama kuna kidogo kama mambo fulani kama kushindana na mashabiki hivi, si ndio? Lakini toka alivyoamua ku move on, kudili na Azam yake, au mwana hivi Faisal anaenjoy soka. Nani anamtoka Faisal sasa hivi? Ama hata nimfuatilia Faisal. Imebaki tu mtu ukimwona roho inakuuma, kwa nini umeenda Azam? Lakini sasa wewe umeondoka hapa, sio Mtanzania, umekuja kufanya tu soka hapa Tanzania, umekaa miaka yako miwili mizuri bora kabisa, watu wamekupenda, umeondoka kwa amani, viongozi wameridhika na wewe, mashabiki wameridhika na wewe, japokuwa toka hapa, japokuwa ile pain kwamba tumekupoteza striker bora kabisa ambaye wenye timu yetu tutegemea tutabaki na wewe, hawakutarajia kuondoka, umeamua kuondoka. Ilipaswa pale pale airport pale unapoondoka tu, kuanzia lugha yao waachie, sijui kila kitu chao, mechi zao waachie. Yaani wewe kila kitu chao unatakiwa uachie, udili na mambo yako tu kupeleka kwa wapi? Misri. Mpaka lugha yako utumie lugha yako ya Kikongomani kama Kikongomani kama Kifaransa, hicho tu. Ungeona kama watu bado wangeeta Kiswahili katika peji yake. Lakini yeye kaenda AFCON akiojiwa anaongea Kiswahili. Si ndio vizuri? Maana bado una watu unaowaishi unawapenda. Kwa maana yake mtu kimwishi kimpenda maana yake nini sasa? Kama bado mtu fulani unahisi mimi nampenda, sasa kwa nini uliondoka? Inaingia jazba. Na hata kukera tu katika njia yote. Sasa anapokukera afu kana mambo yako yaendi, kwa imani itakujia kwamba hawa watu wananifanyia njia ambazo sio nzuri, madi mimi nifanyaje? Lakini makosa makubwa ana yeye mwenyewe sababu hakusogea, hakumove. Chapa mzuri, itakiwa move. Yaani kama ifika pindi kama labda apata comment 2000 3000, ifike pindi apata hata comment 60, maki hao ndo sasa ndo mashabiki wako halali kabisa wabaki nao. Comment 5 6. Lakini sasa yeye ile bado anatamani ile comment 2000 3000 4000. Sababu mpaka leo akiandika si umecheza Yanga ataingiza hivi. Na kumbuka usifanyishe kuandika si kuhusu Simba, si nini, yani anaandika sio makolo sio nini. Yaani bado anaishi ule Uswahili. Sasa kama mtu anaishi Uswahili, unapokotokea Uswahili usikasirike, dili nao Uswahili.
Tumeona pia Mrisho Ngassa Kupitia page yake ya Instagram amezungumza hilo swala kusema kwamba aliwahi kuondoka Yanga na kwenda sehemu nyingine, lakini pia kwenye kufunga ilikuwa ni tofauti, lakini yeye aliamini tu hizi ni nyakati huwa mchezaji anapitia. Huenda Mayele kuto kufunga kule Pyramid ndio ambacho kinapelekea kuamini kwamba huku kuna mzee mpira anafanya balaa,
Wala sio kutokufunga. Sikia mimi ninachokwambia. Nafikiri wewe basi wewe kutokufunga. Kuna mambo hapo aliyazungumza hapa kwa Kiswahili ndio mimi ninachokupa mfano aliojiwa, alisema mwaka jana nilikosa shirikisho, kwa nafikiri mwaka huu naweza nikachukua, nitachukua AFCON. Si ndio? Wakati huo unazungumza maneno hayo pia unacheza hiyo timu? Jibu uchezi. Sasa inapotokea mambo kwa tofauti, watu zile ambushi zake zitakuwa ni kubwa.
kama ambavyo alivyoambia mama
Ehehe, umeona kama mama Olivia aliwaambia kwamba mmenyima visa, sasa mtakuja huku, wakafungwa mpaka Makwena akacomment pale. Umeona ilivyo ile? Sasa maana yake mtu unapomwambia akasema Watanzania sijui kumbe mlikaa sana nyuma. Umeona aliandika hiyo comment? Si umeandika meka, alisema meka mabeki, kumbe meka mabeki watano. Maana kama watuchamba sana Watanzania. Sasa nao wakikurudishia michambo baki ndio unaona kama oh, mimi nimekosa kuja Tanzania kufanya nini? Kwa hiyo mwenyewe ndo kakaribisha ya mambo. Kiprofessional, ukishamaliza kazi yako. Wapo watu wengi sana Bongo wamemaliza kazi zao. Tumeona kina Lemina Mole hapa, yule beki yule mpaka leo watu hawajui yuko nchi gani, sababu kashamaliza shughuli yake. Wakina Oku kashamaliza shughuli zao hapa. Watu kibao tumeona mifano hai. Wakishaondoka hapa shughuli imeisha. Hata kama followers wote waliopata milioni 5 wao umeondoka nao hapa. Watakiwa ni followers kutoka nao hapa ukaenda nao kule, wadili na mambo yako tu ya kule kiprofessional. Andika mambo yako, mechi zako, result zako za kule. Sasa lakini yeye muda mwingi anawishi yupo huku. Anaweza kaifunga Zamalek, akaandika caption ya Kiswahili, tumewanyoosha leo. Umefahamu vizuri? Kwa sababu wewe mwenyewe umesema mimi sio Mtanzania kweli. Wakongo wanaongea Kiswahili?
baadhi ya
Ah, si mpaka wakija hapa wakiwa kwao huko.
sio lugha yao, sio lugha yao. Kilingala na Kifaransa.
Umeona sio lugha yao. Kwa hiyo maana mimi sio Mtanzania, maana cha kwanza kama mimi sio Mtanzania, tumekubali sasa sio Mtanzania. Nimekosea kucheza Tanzania, haujakosea. Lakini tayari ushamaliza Tanzania. Sasa achana na mambo ya Kitanzania. Watanzania sio wanakera. Wana maneno ya kukera Watanzania. Na kichomume yeye ni kile umeshuka kiwango sasa hivi mfungi tena kiko wapi? Unajua zile.
Kocha alikusanyika kufukuzwa.
Ehe, umeona kama kocha mchukua kafanyaje, kafukuzwa, umeona vitu kama hivi. Kwa hiyo inamchanganya ile muda mwingine. Kwa hiyo itakani adili na mambo yake tu. Mpira anajua, striker mzuri, sio mbovu. Mbona kafunga sana magoli huko, alisaidia Pyramid na Zamalek kwenye kombe lile, kafunga magoli vizuri tu. Alianza vizuri pre-season, ila sipokuwa yeye akili yake kubwa ameiweka huko na yani adili na Tanzania kuliko kudili na kazi zake.
Lakini Momo, Young Africans pia tunaona kila mwaka baada ya muda wanaingia kwenye mizozo na wachezaji Faisal, Morrison, Shishimbi, lakini sasa hivi ni Mayele pia. Unadhani kwa nini?
Sasa hiyo unajua unaposikia Young Africans unatakiwa uangalie ni nani. Unajua sasa hivi jua klabu ilivyo leo hii ukisikia engineer ndio amegombana na Mayele, hapo unatakiwa uitie kwamba klabu imegombana, yani klabu inagombana, sio mtu mwingine asiyekuwa engineer. Kuna president afu kuna makamu.
Hata mashabiki pia na klabu.
Sasa mashabiki yao ni kaida yao. She mashabiki kukuzomea ni kaida yao. Mfano hai Cristiano Ronaldo aligombana na Ten Hag na uongozi wa Manchester United. Aligombana na kocha.